2018 ndio mwaka ambao tumemjua rasmi kabisa Bi Amina, mke wa Ali Kiba, lakini mwaka huu huu ndio mwaka ambao Ali Kiba na Bi Amina walifunga ndoa na kuwa mume na mke. Na cha kushangaza zaidi, Bi Amina kabla ya hapa alikuwa hana kabisa akaunti ya Instagram, hivyo alivyofunga ndoa tu na Ali Kiba akaona isiwe kesi, afungue akaunti yake ya Instagram ambayo hadi sasa hivi jina lake anaitwa Ailena Rola, ndio jina ambalo anafahamika nalo Instagram. Ana followers wa kutosha kabisa. Lakini cha kushangaza zaidi, kupitia akaunti ya Instagram ya Bi Amina ameposti posti 20 tu kutoka mwaka 2018 hadi sasa hivi ameposti posti 20 tu. Hebu niambie, akaunti yako ya Instagram una posti ngapi hadi sasa hivi? Hili jambo watu wengi wanamsifu sana Bi Amina na kusema kwamba ni kati ya wanawake ambao wametulia, ni wanawake ambao hawaweki mtandao kama priority sana ukilinganisha na wanawake wengine. Kuna baadhi ya wanawake kila kukicha lazima ukutane nao Instagram wameposti, na inasemekana kwamba kadiri ambavyo unaposti mara kwa mara ndivyo ambavyo unazidi kujichoresha na ndivyo ambavyo unazidi kuonekana cheap kupitia macho ya watu. Hivyo ndivyo watu wanasema. Lakini namna ambavyo Bi Amina amejiweka ni mtu ambaye si mtu wa kuposti mara kwa mara, na hii inampa value kwa namna moja au nyingine. Lakini cha kushangaza zaidi, jana kuna picha ambazo ameziposti na Bi Amina ameleta gumzo sana. Ukiangalia picha zote ambazo Bi Amina anaziposti mara kwa mara kupitia akaunti yake ya Instagram ni picha ambazo hatabasamu kabisa. Yaani kuona meno ya Bi Amina ni adimu sana. Hivyo jana kuna picha ambazo ameziposti na watu wanasema mbona leo tumeona meno ya Bi Amina, kuna nini haswa? Au kwa sababu wamerudiana na Ali Kiba? Kwa sababu ukilinganisha picha za zamani na ukija kulinganisha picha ya jana utaona kabisa kwamba Bi Amina furaha yake hatimaye imerudi. Kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu ambaye ananuna sana, picha zake nyingi atasmile kidogo tu kwa mbali lakini hauoni jino. Lakini jana tumeona hadi gego. Ukitazama kwa makini kabisa hizi picha ambazo Bi Amina ameziposti jana ni picha ambazo zinamuonesha mtu mwenye furaha, amenenepa kwa mbali, na ni jambo ambalo watu wanasema afadhali sasa hivi Bi Amina anaonekana ni mtu mwenye furaha. Hata kama unakumbuka vizuri, siku yake ya harusi Bi Amina alikuwa hacheki sana, alikuwa tabasamu sana hadi watu wakasema kweli Ali Kiba hapa amepatikana. Lakini jana kwa bahati nzuri kabisa tumebahatika kuona picha ya kwanza kabisa Bi Amina akitabasamu, akismile vizuri na meno yake yote yameonekana. Hii inaashiria kabisa kwamba ndoa yake yeye pamoja na Bi Amina sasa hivi mambo ni shwari, kwa sababu mwaka huu kuna story ambazo tumezisikia, kuna story mbalimbali ambazo tumesikia. Na story ya kwanza ilikuwa inasemekana kwamba Bi Amina alikuwa anahitaji pesa matunzo kwa ajili ya watoto wake. Kwa maana hiyo alikuwa anahitaji kuachana na Ali Kiba mwanzoni kabisa mwaka huu. Lakini baadaye tukaona Ali Kiba ameondoka Tanzania, ameelekea Kenya, na tukaona picha mbalimbali ambazo Bi Amina alikuwa na rekodi akiwa na Ali Kiba pamoja na watoto. Hii ikatuashiria kabisa kwamba walikuwa na ugomvi lakini wakaweka mambo sawa, na sasa hivi pia Ali Kiba anaonekana ni mtu mwenye furaha. Hivyo ni jambo la kufurahisha sana kuona furaha ya Bi Amina imerudi. Bi Amina sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anacheka muda wote. Tazama picha kwa makini na niambie unakumbuka ni lini mara yako ya mwisho kumuona Bi Amina akitabasamu, akismile, akicheka vizuri kabisa. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari, story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.